Ni katika muhadhara mkubwa kabisa wa dini ya Kiislamu, ikiwa ni siku ya mwisho muhadhara huo ukiwa unafanyika maeneo ya Buza. Basi wakati muhadhara unaendelea, jukwani alisimama Sheikh kutoka Zanzibar, Sheikh Abul Qasim Jailani, ambapo wakati akiendelea na dawa na kuwajenga watu na Waislamu kiujumla kiimani, wakiwa wamejawa na imani, ghafla katokea kijana mmoja ambaye kwa haraka watu walishindwa kumtambua. Alikuwa ni mtu aliyerukwa na akili, au alikuwa ni mtu ambaye pengine alikuwa na nia na dhumuni baya, au ni mtu ambaye amewehuka kwa muda gani? Kwa hakika watu walishindwa kumtambua kwa haraka haraka ni nani huyu na amekuja kwa lengo gani, wakati mkono wake wa kushoto akionekana wazi ameshikilia kitu kama uzi ukiwa na kiwembe. Baada ya hapo Sheikh alijitahidi kuendelea na dawa yake, alijitahidi kuwajenga watu kiimani na kumpuuza kama hamuoni.
Hiki hapa. Hata kama unahitaji gari yako ya kutembelea, mwambie Mungu baada ya dua ya leo, nahitaji ndani ya hizi siku 7 Mungu unipe gari yangu ya kutembelea, na Mungu atakupa. Sema inshallah. Lakini wakati nimekwambia ukitia nia nyosha maelezo. Wakati unaomba gari usisahau kumwambia Mungu unataka gari ya aina gani na ya shilingi ngapi. Hiyo ni kazi kwako. Usimwambie tu Mungu naomba gari ya kutembelea ukaishia hapo, atakupa mkweche ukusumbue mpaka ukome. Mwambie Allah nataka gari ya kutembelea, gari yenyewe RAV4 kama ya amiri wetu hapa. Mwambie na gari yenyewe isipungue shilingi milioni 200. Mwambie Mungu, Mungu atakupa. Hata kama unafika hapo kwenye milioni 200 hapo sasa milioni 200 ukajiona wewe hufai, huna maana wala hustahili. Hapana, wewe unastahili kupewa kwa sababu Mwenyezi Mungu kazi yake ni kutoa. Kwa hivyo nikikwambia, ukiambiwa sauti ya nia, nyosha maelezo katika nia, sema inshallah. Lakini pia katika hiyo nia unatakiwa useme vitu vya msingi, usiombe vitu vya kipuuzi tafadhali.
Lakini baadaye ili jambo lishindikana. Aliendelea kuleta vurugu na kuwatisha watu. Hapo ikabidi vijana wa Kiislamu sasa watoke mbele na kumchukua na kumtoa kwa nguvu kabisa. Walimtoa kwa nguvu, akavitupa vitu vyake hapo na hatimaye akaweza kutoweka katika eneo hilo. Na baadaye Sheikh Abul Qasim Jailani, mwanafalsafa kutoka Zanzibari, akaendelea na darasa lake lililokuwa na dhumuni la kuwajenga watu kiimani. Hii ni kuonyesha hali ya utulivu katika hadhara mbalimbali na shughuli mbalimbali za kidini.
Sharti la kwanza nimesema ni nini? Sharti la kwanza ni nini? Sharti la pili? Sharti la pili nia. Na katika nia ukiambiwa sasa tia nia, nia yako unatakiwa unyoshe maelezo, usimwombe.
Basi kufuatia matukio mbalimbali ambayo yanakujia kupitia chaneli yako pendwa ya Jitihada TV, na kuomba uhakikishe una subscribe hapo chini katika chaneli yako ya Jitihada TV, lakini pia inakujia alama nyeusi ya kengele, ibonyeze alama hiyo ya kengele, utapata notifications zote zitakazokuja kutoka katika channel hii. Ni pamoja na simulizi mbalimbali mbali. Kuna simulizi ya Dunga na madhara ya uchawi, simulizi ya moyo uliovunjika na simulizi ya nateswa na majini na zingine nyingi ambao